Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Wilfrid Fox Napier, askofu mkuu wa jimbo kuu la Durban, Afrika ya Kusini, anasikitika kutangaza kifo cha askofu mkuu mwandamizi aliyekuwa na haki ya kurithi jimbo kuu la Durban, Abeli Gabuza, kilichotokea Jumapili iliyopita tarehe 17 Januari 2021 huko nchini Afrika ya Kusini. Askofu Mkuu Abel Gabuza amepambana kiume kwa muda wa juma zima dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, akiwa amelazwa katika chumba cha uangalizi maalumu hospitalini hapo. Juhudi za madaktari kutaka kuokoa maisha yake zimegonga mwamba. Marehemu Askofu Mkuu mwandamizi Abeli Gabuza amekuwepo jimbo kuu la Durban kwa muda wa miaka miwili. Sasa Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo amemwita ili ampumzishe kwenye usingizi wa amani akiwa na matumaini ya uzima wa milele. Katika kipindi kifupi tu watu wa Mungu jimbo kuu la Durban walianza kuonja wema, upole na majitoleo yake kama mchungaji mwema na mwaminifu. Atakumbukwa na wengi kutoka Pretoria alikozaliwa, jimbo Katoliki la Kimberley alikofundisha, akaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, na sasa jimbo kuu la Durban. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 9 Desemba 2018 alimteua Askofu Abeli Gabuza kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Durban, Afrika ya Kusini. Kabla ya uteuzi huo, askofu mkuu mwandamizi Gabuza alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Kimberley, Afrika ya Kusini. Ni kiongozi wa kanisa aliyejipambanua na kasimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Hakuwafumbia macho wala rushwa nchini Afrika ya Kusini. Itakumbukwa kwamba askofu mkuu mwandamizi Gabuza alizaliwa kunako tarehe 23 Machi 1955 huko Alexandra, wakati ambapo sera za ubaguzi wa rangi zikiwa zimepamba moto Afrika ya Kusini. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, kunako tarehe 15 Desemba 1984 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 23 Desemba 2010 akateuliwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kimberley na hatimaye kuwekwa wakfu tarehe 19 Machi 2011. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 9 Desemba 2018 akamteua kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Durban, Afrika ya Kusini. Na habari zaidi kutoka Afrika ya Kusini zinabainisha kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Afrika ya Kusini kuanzia Jumanne tarehe 19 hadi tarehe 22 Januari 2021 linafanya mkutano wake mkuu kwa njia ya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Hii inatokana na wimbi kubwa la maambukizi ya gonjwa la korona nchini Afrika ya Kusini. Kutoka studio za redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.